Tumemkamata akiwa na vifaa tiba mbalimbali, boksi zaidi ya 23 za vifaa tiba. Tukio ambalo tumemkamata watu wawili. Kuna mtu mmoja anaitwa Mohamed Abdalla Athumani, huyu ana miaka 43, ni mkazi wa kijiji kinaitwa Mapogolo kule Ludewa. Huyu ni mtaalamu wa tiba lakini hana vyeti. Tumemkamata akiwa na vifaa tiba mbalimbali, boksi zaidi ya 23 za vifaa tiba, na amekuwa akiwatibu watu mbalimbali, akifanya operation ndogo ndogo za kuondoa mabusha na kufanya operation za tezi dume bila kuwa na vyeti. Kwa hiyo tunaendelea kumshikilia na tutamfikisha mahakamani. Lakini katika tukio hilo hilo tumemkamata mtu anaitwa Ibrahim Ludaliko Mgimba, huyu ana miaka 25, ni bodaboda. Huyu alikuwa anatumika kusafirisha hizi bidhaa na kuzificha wakati jeshi la polisi lilikuwa linamtafuta mtu huyu. Kwa hiyo wote tutawafikisha mahakamani mara upelelezi utakapokuwa umekamilika. Lakini vile vile tumefikisha kesi mbalimbali mahakamani ambazo zimepata mafanikio. Kuna kesi ya kwanza ilikuwa ni ina mtu inayomhusu Zawadi Fabian Mloa. Huyu amehukumiwa na mahakama kunyongwa hadi kufa kwa kesi namba 97 ya 2016. Lakini kuna mtu anaitwa Bartoni Mangula Baraka. Huyu naye amehukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa mauaji ya watoto wawili. Kama mnakumbuka, mkoa wa Njombe ulikuwa na matukio ya mauaji ya watoto. Kwa tukio lingine la Joel Joseph Nziku, huyu yuko na wenzake, amehukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa kesi namba 108 2023, lakini kwa kosa la mauaji ya watoto watatu, kama nakumbuka taharuki ile. Lakini mtu mwingine ni Lustika Huseni Nguvila na Obiko Lifedi Ngongo. Hawa wamehukumiwa miaka 3 kwa kosa la kushiriki kosa la mauaji. Lakini kuna mtu anaitwa Happiness Mkolwe, huyu naye amehukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa kosa la mauaji. Tuna mtu anaitwa Thomas Gabriel Muhena, huyu amehukumiwa miaka 9 kwa kosa la mauaji, mada kesi namba 84 ya 22 inahusika. Kuna mtu anaitwa Elizabeth Changula na pamoja na mtu anaitwa Benito Kasuka. Hawa wamehukumiwa miaka 9 na miezi 6 kwa kosa la kuua bila kukusudia. Lakini wanane anaitwa Amos Spirian Mchilo, huyu amehukumiwa miaka 6 kwa kosa la kuua bila kukusudia. Kuna mtu anaitwa Abdul Zawadi Sanga, huyu amehukumiwa miaka 29 jela kwa kosa la kulawiti. Criminal case namba 55 ya 2023 inahusika. Kuna mtu anaitwa Amos Mlawa, yeye amehukumiwa miaka 6 na miezi 11 kwa kosa la kuua bila kukusudia. Na wa mwisho anaitwa Faraja Laiton Sanga, huyu amehukumiwa miaka 7 na miezi 7 kwa kosa la kuua bila kukusudia. Mada kesi 17 2023 ya husika. Pia katika kudhibiti ajali za barabarani, jeshi la polisi limeendelea na operesheni ya kukabiliana na ajali za barabarani na jumla ya madereva 6,114 wamekamatwa kwa makosa mbalimbali ya mwendokasi, ulevi, kutokuwa na leseni, kutofunga mkanda na kuzidisha abiria, ambapo dereva mmoja tumemfungia leseni yake. Jeshi la polisi linatoa wito kwa madereva vyombo vya moto kuangalia, kuzingatia sheria za usalama barabarani, pia waache tabia ya kujaza watu wengi kwenye vyombo vya usafiri ili kuepusha ajali zinazoweza kujitokeza na kuhatarisha maisha ya watu. Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe limewakamata watu watatu kwa kuhusika na kupatikana noti bandia ambao ni Stanley Godfrey Menda, huyu ana miaka 23, Priva Lumumba Mbina, huyu ana miaka 23, na Asia Elias Kigoda, huyu ana miaka 24, wote ni wakazi wa Kibena wakiwa na noti bandia za Kimarekani USD dola 4,100 ambazo kwa fedha za Kitanzania ni sawasawa na shilingi milioni 10,200,000 Na nusu ambazo tumewakamata nazo na tutawafikisha mahakamani mara upelelezi wa shauri hili utakapokuwa umekamilika.